Mimi vitu vilinishawishi nikaweza kugombea nafasi hii, hususani mtaa wangu naotoka hakuna miundombinu ya mambo mbalimbali, kwa mfano elimu, afya, ulinzi na usalama pamoja na maafa. Ni hivyo ndio vipaumbele vyangu vilivyosababisha nikachukua fomu ya kugombea serikali za mitaa. Mimi endapo nitabahatika kuchaguliwa na wananchi, nitakaa na wananchi pamoja na kamati ya shule pamoja na walimu, tuweze kufanya kutafuta wadau kwa ajili ya kupata wafanyakazi wa aina mbili, wa kike na wa kiume. Wa kiume atashughulikia choo cha watoto wa kiume na wa kike atashughulikia choo cha watoto wa kike. Vyoo ni vichafu, havitamaniki. Baada ya mtoto kwenda shule awaze masuala ya tebo, anawaza kudeki vyoo.
Nimesukumwa na mambo kama mawili ambayo ninavyoona mimi kwangu ni muhimu. Jambo la kwanza, mtaa wetu kwa kijiografia una 80% ya mlima. Hizi 80% za mlima, kuna vinjia ambavyo vinavyotupandisha kuelekea kwenye miji yetu, lakini mpaka leo hii ukifika kwenye vinjia hivi kwa kweli ni shida. Mtoto unaweza kumtuma atoke labda hapo unapoishi kwenda gengeni, anaweza kumaliza muda mrefu sana. Na njia ambazo zinazotuunganisha kutoka mtaa mmoja, kwa mfano kutoka Majengo kwenda Nyambiti, ile njia hata kama ungelikuwa ni ukipita pale, hali ya kuwa diwani anatoka maeneo yale, unaweza ukashangaa sana. Mimi nikipewa nafasi moja kwa moja nitajikita kwanza kwenye ujenzi kwa kushirikiana na wananchi hawa, kwa sababu wananchi hawa ndio watakao ni sapoti. Tutashirikiana bega kwa bega kuchangisha, kama labda kuna umuhimu fulani wa kitu fulani tutafanya nao moja kwa moja, na nitaunda kamati mbalimbali. Kamati hizi ndizo zinazoleta maendeleo kwenye mtaa.
Kwa sasa itawajibika kama kiongozi kuhakikisha mambo mbalimbali yanayotugusa kama wanajamii wa mtaa huu yanakwenda sawasawa na vile ambavyo tunapanga, ikiwa ni pamoja na kushirikiana nao katika vikao mbalimbali. Kwa mfano, kwa muda wote wa miaka 5 wa mtaa wetu wa serikali ya mtaa, viongozi wa serikali ya mtaa Soya waliopita, kwa maana tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2024 hakujawahi kufanyika mkutano wowote wa hadhara. Sasa vitu kama hivi ni vitu vinavyotusukuma na tunaangalia kwenye mazingira yetu ya kawaida, kuna vitu vimelala, kuna vitu havifanyiki katika mazingira yetu. Yaani unashindwa kufanya mikutano kwa muda wa miaka 5. Sasa ni swala la aibu na ni vitu kama hivi ambavyo vinatusukuma kuomba nafasi hizi. Ukizingatia pia tuna taaluma mbalimbali ambazo zinaweza kutufanya ama zinatufanya na kutupatia sifa ya kuwa viongozi ambao tunatakiwa kuitumikia jamii yetu. Endapo nitapata ridhaa ya wananchi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nitakwenda kuhamasisha, kuhimiza na kusimamia swala la ujenzi wa sekondari ili wanafunzi wetu pia wapate elimu ya sekondari katika maeneo jirani. Lakini vivyo hivyo kuna swala ya elimu kwa maana ya elimu ya ufundi stadi ya vijana wetu waliomaliza form 4 ama ambao kupata fursa ya kuendelea na masomo ya sekondari, tutakwenda kutengeneza namna ambayo watakwenda kupata elimu ya ufundi stadi itakayosaidia kupata shughuli mbalimbali itakayosaidia kupata kipato katika maeneo yao. Lakini pia ni shauku yetu, ni moja ya mkakati ambao tumeupanga kama serikali ya mtaa inayotokana na CHADEMA. Tutapata fursa, tutakwenda kutoa elimu ya kujitegemea kwa wananchi wetu. Kwa hiyo itasaidia wananchi wetu kupata vipato vitakavyowasaidia katika shughuli mbalimbali, lakini pia tukishainua kipato cha mtu mmoja tutasababisha maendeleo katika maeneo yetu. Swala jingine kwa haraka haraka ni swala la afya. Tuna zahanati moja. Hii zahanati yetu inafanya kazi asubuhi kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo ndipo nitapata design, nitakapoingia kwenye vikao mbalimbali vya wawakilishi wa wananchi, nitakwenda kutetea ama kuwakilisha wananchi wangu kwa maana katika swala zima la upatikanaji wa huduma ya afya katika maeneo yetu.
Niliamua kuwa mgombea, kuchukua nafasi ya kugombea kuwa mwenyekiti baada ya kuona mwenyekiti aliyopo kwenye mtaa wangu afai na aleti maendeleo yale tuliyoyakusudia kama mtaa. Kwa mfano miundombinu, barabara zetu hazipitiki mpaka sasa. Kamati ya ulinzi na usalama kwetu vibaka ndo kwao. Lakini maji mafuriko wakati inaweza ikafanyika swala dogo tu, maji yakaenda yakaacha kuharibu vitu vya watu. Mimi wananchi wangu na waahidi ndani ya siku 90, kitu cha kwanza ulinzi na usalama utakuwa salama kati ya utawala wangu. Lakini pili, barabara zitapitika. Lakini tatu, ufumbuzi wa maji yanayoleta mafuriko kwenye mtaa wangu utapatikana.
Ninyi wenyewe mnajua kwamba mtaa wetu una changamoto ya vibaka. Kila usiku tunasikia makelele, watu wananigwa, na pengine wezi mnawajua, lakini pengine kuna wanaoiba kwa sababu hawana vibarua. Tutaenda kuzungumza na vijana ili swala hilo la usalama wa mtaa tuliweke sawa.
Wakati wanakuja kwenu wanawaambia msiwachague CHADEMA, hawana sera. Ndivyo wanasemaga. Wanasema CHADEMA hawana sera na hawana ilani. Wanasema sisi kwa maana ya wao CCM wana sera. Kama una akili timamu unawauliza tu, sera yenu ya afya inasemaje? Wanakujibu sera ya afya mjamzito kutibiwa bure. Haya, kama kuna mwanamke ametibiwa bure hapa na mimba yake ameenda kujifungua bure, haiji 10,000 hapa mezani. Hicho kitu hakipo. Akamanda Peoples, bila 150,000 hujajifungua. Ukifiwa ndio utajua serikali ya CCM haina akili. Wanazidiwa akili na mbu. Mbu mwanadamu akishakufa akili yake inamwambia hakuna damu, hamnyonyi, anatafuta aliye hai. Sasa serikali ya CCM inayotoza mpaka maiti na mbu anayejua mtu akifa hana damu, nani ana akili? Mmesomesha watoto na ajira hawana. Mmesomesha watoto na ajira hawana. Akamanda Peoples, mtu ana degree anaenda kuendesha bodaboda kama la saba tu. Afu anawaambia wala hata msijali, nyie sio madereva bodaboda, nyie ni maafisa usafirishaji. Yaani wameshindwa kutoa ajira kwa watu wenye wamehitimu, wamebaki kuwaita wanawapa majina mazuri. Nyie sio bodaboda, nyie ni maafisa usafirishaji. Hata mama zetu na wenyewe hawajapona, wana madeni hujawahi ona. Yaani mama anadaiwa kausha damu tatu, akikopa kausha damu ya Kananga ili akalipe kausha damu ya mahakama, akalipe kausha damu. Yaani ni kubadilisha tu mikopo, anakopa hapa ili alipe hapa, anakopa hapa ili alipe hapa, na yeye anakuambia eti ni CCM. Alafu mkikutana naye anakuambiaje? Wacha muisome namba, tunasoma wote, mbona we bufa zimeenda na kausha damu? Tunasoma wote. Kamanda B boss, mama ana madeni, kausha damu inamdai, alafu ikija ikatokea huyo mama anampigia mwanaye aliyemsomesha na hana ajira, anaendesha bodaboda, mwanangu nitumie 10,000, mwanangu nimepinda, mwanangu nitumie 10,000 ninunue dagaa leo, niende Mwaloni nikapata kitini cha dagaa. Mtoto anafukuza upepo, anaendesha bodaboda, anamtumia mama 10,000. Baada ya dakika 5 anaiona simu ya mama, anadhani ni simu ya furaha, anadhani ni simu ya shukrani, anadhani ni simu ya baraka, anadhani ni simu ya kumwambia mwanangu, Mungu akuzidishie mahali ulipopona. Kumbe sio simu ya baraka, ni simu ya lawama. Mama anamwambia aya, kumbe uliweka voda, ungeweka Tigo, songesha umeshakata. Hiyo ndiyo CCM ambayo tunataka kuiondoa.